What's good, what's good mtazamaji wa Big Talent TZ, ni kukaribisha tena kwenye chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Siku ya leo mtazamaji, nina kitu kimoja ambacho nataka nikuelekeze. Kama wewe ni mtumiaji wa mtandao wa WhatsApp katika mawasiliano yako na huwa unapenda sana kuonesha utofauti pindi unapokuwa unafanya video call na mtu akaona views tofauti na ambayo upo, nikimaanisha kuweka effect katika video calls. Hii ni njia mpya ambayo imetambulishwa hivi karibuni. Kama wewe WhatsApp yako ina hii feature au kama haina, basi unaweza ukaenda Play Store uka update ili kupata hii feature. Twende nikuoneshe jinsi gani unaweza uka apply hii feature katika WhatsApp yako pindi unapowasiliana, basi uwe unaweka effect. Hatua ya kwanza, ingia katika faili lako la WhatsApp. Baada ya kuingia katika hiyo app yako ya WhatsApp, nenda sehemu ya vidoti vitatu upande wa kulia hapo juu, sehemu ya option, bonyeza hapo. Baada ya kufunguka hiyo option, nenda sehemu ya setting, bonyeza. Baada ya kuingia setting, katika huo mlolongo wa setting hapo, nenda sehemu ambayo imeandikwa privacy. Ukishaingia private setting, shuka chini, shuka shuka, tafuta sehemu moja ambayo imeandikwa allow camera effects, bonyeza hapo. Baada ya kuingia, utaona imeandikwa use camera effects, kisha utaona hapo sehemu imeandikwa continue, bonyeza sehemu ya continue. Na hiyo camera effect utakuwa umeruhusu tayari, itakuwa sasa ina uwezo wa ku display sehemu ya kamera wakati unawasiliana na mtu. So utaenda katika eneo la kamera, kama unataka kuwasiliana na mtu, basi utaona jinsi gani hii effect inaweza ukai apply. Ukiwa katika eneo la kupiga simu, wakati simu yako hiyo ina search kumtafuta mtu ambaye unataka kuwasiliana naye kwa wakati huo, basi unaweza ukaona katika upande wa kulia hapa kuna displays za options mbalimbali. Utaona sehemu ambayo ina effect, utabonyeza hapo na chini zita display effect mbalimbali kama background, kuna emojis, kuna filters, kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuwa vina display hapa baada ya kuwa tu umeruhusu sehemu ya effect kuwa ianze kufanya kazi. So hiyo ndo njia ambayo unaweza ukaweka muonekano tofauti pindi unapowasiliana na mtu akaona upo eneo tofauti au umejiongezea vitu vingine tofauti ambavyo vinaweza vikapendezesha pindi unapowasiliana na huyo mtu. Na hiyo ndio njia ambayo nimekuelekeza mtazamaji kwa siku ya leo. Kama ulikuwa hufahamu, basi unaweza kuanza kuitumia kwa sasa hivi. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya kwenye chaneli hii. Tukutane tena hapo baadaye, endelea kuenjoy.